Maana ya pili ya kudhulumu nafsi ni kwamba wewe umekuwa mvivu katika kufanya mema. Yaani msimu wa kheri umepewa, lakini kheri hiyo hujafaidika nayo. Mara nyingine mtu anajuta ikiwa amepewa ofa ya kiulimwengu ya kununua kitu fulani upewe 5 juu yake, anajuta ikiwa hakwenda kufanya, na ni jambo ambalo halimpi thawabu wala halimsaidia akhira chochote, lakini anajutia kwa sababu ni fursa imempita. Kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa tumepewa ofa ya kuambiwa musidhulumu nafsi zenu, ilikuwa sisi tupatilize. Na Mola hapa ametupa nafasi mzuri sana. Kwa nini? Lau angetuambia fungeni na muswali, kuna wengine ni wavivu wa swala, hawatoweza kufaidika. Kuna wengine ni wavivu wa kufunga, hawatoweza kufunga wala kufaidika. Lakini ukiambiwa usidhulumu nafsi yako kwa kutofanya taa, ina maana umepewa nafasi kubwa. Huyu yeye ni rahisi kwake kutoa sadaka kwa wingi. Enda kutoa sadaka, enda ukatoe sadaka. Mwingine kwake ni rahisi kufunga, funga unavyotaka. Mwingine kwake ni rahisi kuswali sana sunna, nenda ukaswali. Mwingine ni rahisi sana yeye kumswalia Mtume na kuleta adhkar, nenda ukalete adhkar.